Waamuzi tunawazungumza sana na Arajiga tayari ana dunia yake, hilo tunalikubali, si ndivyo?
Ndio.
Eh? Ana dunia yake kwa maana ya kwamba hata
Yeah.
Ndio mwamuzi bora sasa hivi nchini.
kama ndio mwamuzi bora.
Mara mbili mfululizo.
Exactly. Exactly. Wazungu wanasema yeah, exactly.
Maziku.
Sawa. Kwa hiyo nilitamani kusikia hata kama kulikuwa kuna makosa ambayo labda huenda alipaswa kufanya jambo fulani lakini hakulifanya, ila yanazibwa na ubora ambao tayari Arajiga ameshajiwekea kwenye ligi yetu.
Ah.
Tunaweza tukasema hivyo.
Yeah.
Au kuna kosa kubwa sana ambalo alipaswa kuliona na hakuliona kwenye mechi ya jana.
Ya, na nafikiri Mudathir Yahya Abbas, he was lucky kuendelea kubaki kiwanjani muda ule, si ndio? Unakumbuka alifanya foul kwa Faisal,
Fauzni. Fauzni kwa Faisal akapata moja.
fouls nne kwa Faisal, akapewa yellow card moja, umeelewa? Wakati Faisal amebadilishwa majukumu kutoka kwenye nafasi alikuwa anacheza mwanzo na kusogezwa chini kidogo, alikuwa katali kishamtoka Mudathiri, si ndio? Akafanya ile tunasema obstruction, si ndio? Ilipaswa kuwa ni second yellow kwa Mudathiri, umeelewa?
Alafu umeme ufate.
Ambayo mwamuzi hakuona.
Yes, second yellow alafu umeme kwa ingeza kuwa ni kadi nyekundu. Labda kwa Arajiga hakutaka ku unajua uamuzi bora pia sometimes, si ndio? Wanasema usitumie tu sheria 17. Yaani sheria 17 isiwe kama msahafu au Biblia. So unaelewa, sometimes waamuzi bora pia wanatumia
Utashi.
Busara.
utashi na busara zao kwamba kwa mazingira ya ndio maana mwamuzi anaweza bwana Maziku, hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, hii ya mwisho. Nyingine
Nakupa umeme.
nakupa kadi.
Wakati mwingine akuonyi hivi, anakupa umeme moja kwa moja.
Sasa ndio maana nikasema muda alikuwa lucky kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakutana na mwamuzi mwingine ambaye hana busara nyingi kama Arajiga.
Kayoko sasa unasemea akainyosha.
Kayoko. Kama Kayoko alivyofanya kwa nani, kwa Ngoma.
Of course.
Unajua angeweza kuambia na Ngoma hii ya mwisho hii. Umeelewa? Lakini ile katoa njano nyingine nyekundu,
Hakutaka kuzungumza.
Panga juu.
kakae pale na makocha.
Ah, ile unaingia ndani ile ukai pale.
Toka bro.
Toka hapo. Oh yeah.
Sawa.
Lakini kuna tukio lingine ambalo nilizungumza jana kwenye game plan. Nadhani ili Arajiga aliangalie sana, linaweza likamchafulia CV yake. Kwenye sheria siku hizi kuna issue ya concussion. Concussion maana yake matukio ambayo yanahusisha wachezaji uwanjani kugongana vichwani au kwenye kichwa.
Ndio.
Sheria inataka mwamuzi asimamishe mchezo papo hapo ili yule mtu apate huduma, na kama ameathiriwa huduma ile inaweza kaokoa maisha yake. Jana kuna cross ilipigwa heavy, kipa Djigui Diarra alienda kucheza. Yannick Bangala alitumia mkono wake kumpiga Djigui Diarra eneo la kichwa. Diarra akaanguka chini. Ile play iliendelea upande wa kushoto huku mchezaji wa Azam akataka kucross mpira akafanyiwa madhambi. Mwamuzi akapuliza filimbi pale. Alafu akarudi kwenye tukio la Diarra ambalo alitibiwa nadhani kama dakika 3 hivi.
Nakumbuka ndio.
Yes, na baadaye akaonekana kwenye shingo na kwenye kichwa alipigwa. Kwa hiyo jana wakati nazungumza kwenye game plan nilitoa ushahidi wa scenarios 3. Nilisema mechi ya Coast pia John Makwata, mechi ya Azam na Coast ya nusu finali ambayo alichezesha Arajiga, Makwata naye aliguswa kichwani. Arajiga alimtazama yule mchezaji anagaragara, akaendelea mbele, akageuka tena, play inaendelea kwenye lango la Coast, ndio akaamua kusimamisha baadaye baada ya pressure ya wachezaji wengine. Kwa hiyo ukiondoa uzuri wake kwenye mambo mengi mazuri, ili dogo linabeba afya ya mchezaji. Kwa hiyo nadhani wahusika wanasikia na yeye huenda akawa anasikia, a pay attention kwenye hilo.
Okay.
Hayo sio maoni yangu nayatoa mfukoni, kanuni inaelekeza hivyo. Ukishaona mchezaji amegongana kichwa, pap, wewe wa nje huwezi kukadiria ukasema amegongana kidogo au ngoja nimuone anaumia au vipi.
Damu inavuja.
Yes, hiyo ni taratibu, stop the play, jali afya ya mchezaji.
Kabisa. Na jana ilikuwa ni seti ya waamuzi ambao walitokea pia kwenye seti ya waamuzi bora. Ukimtoa yule mwanadada tu nadhani.
Alihusishwa.
Amina Kiando, yes, mkono naye alikuwa bora tena, alichezesha nusu finali ya kwanza ya Simba na Yanga ya Frank Komba alirudi ya.
Frank Komba naye pia. Yeah.